Kama si upendo wake Mungu, watu wengi wangekuwa wahanga wa yale wanaoyafanya wakiwa wanajua na wasingekuwa wanajua. Nataka utafakari kwa njia hii. Katika Agano la Kale, kila dhambi ilikuwa na njia yake ya kuifuta. Yesu Kristo anakuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako, anatuondolea mzigo. Sikiliza, Biblia inaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Uwe na uhakika mzigo wa kwanza usioweza kuubeba na kulipia fidia ni dhambi yako, si madeni ulionayo. Hallelujah. It is not what you are passing through in life. The first cage, mzigo wa kwanza ambao huwezi kuulipa. Na ndio maana nataka nikwambie moja ya kitu unatakiwa ujue pia, huwezi kulipa mzigo wa dhambi yako kwa maombi yako. Hiki ni kitu watu wengi hawafahamu. Saa zingine unaweza ukamaliza kuomba na ukafikiri umesamehewa. Kama ndani yako hujajua nguvu ya neema ya Kristo na nguvu ya upendo wa Mungu, maombi uliyoyaomba yanaweza yasiwe ni sababu ya kusamehewa kwako. Unajua kuna watu wengi ambao wanaishi kwenye dhambi bila kujua. Na utajueje unaishi kwenye dhambi bila kujua? Kuishi kwenye dhambi kwa njia ya kujihesabia haki. Mtu yoyote anayejihesabia haki ni mwenye dhambi. Unaweza ukasimama ukasema mimi mwaka jana sijazini kabisa, mimi ni mtumishi wa Bwana, nimesimama kwa uaminifu sijazini. Wewe kwa tafsiri yako uzinzi ni kuvua watu nguo na kulala nao kitandani. Lakini kwa tafsiri ya Yesu uzinzi ni kutazama na kutamani. Sijui kama unanielewa kitu nasema. That is a definition of Jesus Christ. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Now you come to realize how fornicator you are. Sasa utajijua ulivyo mzinzi namna gani, kwa sababu wewe ulikuwa unafikiri uzinzi ni pamoja na kuwachukua wanaume na kulala nao ndani na ukavua nao nguo. Na saa zingine unasema mimi sio kama wazinzi wengine, sijamvua mtu yoyote nguo, sijafanya chochote. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu akikutazama anakuona mzinzi kuliko mtu mwingine. Nachojaribu kuona ni ujue ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, moja kati ya mzigo ambao huwezi kubeba ni dhambi, na huwezi kulipia fidia yake ni dhambi. Njia pekee utakayoifanya ni kujisubmit kwa Mungu kwa alama ya kukubali kusamehewa, ukitambua upendo aliofunua Yesu Kristo pale msalabani. Na ndio maana kuna wakati lazima umwambie Mungu nichunguze, na usije ukaona umemaliza vitu, unaweza kuwa una hasara kuliko watu wote. Mwambie Mungu niangalie mimi. Watu yamkini wananipongeza ni mchungaji mzuri, watu wananipongeza ni mwalimu mzuri, wananipongeza ni nabii mzuri, wananipongeza whatsoever and whatsoever, lakini hujajua ya kwamba there is a problem somewhere.